Yanga kama atacheza robo fainali klabu bingwa barani Afrika, nitatoka Buguruni Sheli mpaka Morogoro kwa miguu.
Teba.
Unaweza kuombea mkopo benki.
Wewe.
Na sio benki zako NBC, sijui nini. Hapa Afrika anaweza kufikia ubora wa Pimpin Kamara.
Djigui Diarra.
Nikimkosa na anakuja Alikiba, nikimkosa Ali na anakuja Mario.
Jumapili yo.
Sasa mimi pale nina nini? Unajua kwa nini nimesema robo fainali?
Nani?
Jana nataka nipigwe hapa.
Jana unataka kupigwa?
Ndio.
Kwa nini sasa?
Mashabiki wangu wamenifahamu na Ibenge wake yupo hayupo.
Alikuwepo.
Kwani na rekodi ndogo mimi klabu bingwa.
Akubwa.
Na nimempiga USC Vita ndani nje. Chris Kope Mushimba Mugalu umkumbuke.
Wewe.
Unakumbuka ile mabulu?
Ikatolewa hapa juu hapa. Kamuua tena.
Akaja Oloya. Yule mbwa mwizi au paka mwizi?
Paka mwizi.
Ngapi?
7 wiki.
Sema wiki.
Alwatan Kichuya.
Yes.
Kwema?
Kwema kabisa.
Uko fresh kabisa.
Mimi niko fresh kabisa.
Bwana, nasikia wewe sasa hivi Yanga unawakubali kwamba ni timu bora Afrika. Afu wewe ndio uliwakanyagia wewe.
Unajua nikwambie kitu? Mimi mwana spoti, mwana spoti yoyote, timu yoyote, au upande wa Simba uwe upande wa Yanga, uwe Manchester United, uwe Manchester City, Everton, Arsenal.
Ndio.
Timu moja wapo inapofanya vizuri na ikiwa inapeperusha ile national flag, nishaingia kwenye Kiingereza tena, ile bendera ya taifa, lazima uitunzie heshima yake.
Ndio.
Kwa sababu Yanga juzi ilikuwa inapeperusha bendera ya taifa na bendera ya taifa ni uzalendo na imefanya vizuri. Unakuwa huku nyuma Yanga walikuwa wanatetemeka sana. Ila baada ya kuingia Ramon nini huyu kubadilisha wachezaji Ramovic.
Sana. Ramovic. Busa achia twende kwao hiyo.
Usachia twende kwao, kidogo imeleta nidhamu kwenye timu, wachezaji wana nidhamu, wachezaji wana morali na wanacheza vizuri. Kwa hiyo juzi wamefanya vizuri, wameingia robo finali nikiwa kama Mtanzania.
Ngoja. Robo finali bado.
Kweli, nimekosea kidogo. Wamemfunga Ibenge.
Away.
Away. Unajua kwa nini nimesema robo finali?
Mauritania.
Jana nataka nipigwe hapa.
Jana unataka kupigwa?
Ndio.
Kwa nini sasa?
Mashabiki wangu wamenivamia.
Kwa nini?
Wamesema simu wewe kichwa, wamesema Yanga kama haingii robo finali unatembea kwa miguu kutoka nani Buguruni mpaka sasa
Mpaka Morogoro. Tena ulisema hivi, tukushuhudie. Sisi tunasubiri hiyo Jumamosi.
sasa mbona Yanga imeingia robo finali? Kwa hiyo tukubebe hapa. Nimewambia clip ipo. Clip ipo kwenye simu, Karimu anayo. Nimesema sio kwamba kumfunga Ibenge. Nimesema Yanga kama atacheza robo finali klabu bingwa barani Afrika, nitatoka Buguruni Sheli mpaka Morogoro kwa miguu. Lakini Yanga bado hajaingia robo finali. Ndio watu wakanibishia bishia, ikafunguliwa clip, ubishi ukamalizikia hapo. Kwa hiyo Yanga
Sawa, sasa ngoja kwanza. Tunakubaliana siku ya kwenda Morogoro ili watu wote hapa wawepo. Lini tunaenda?
Morogoro si Jumatatu, kama Yanga itaingia robo finali ule mchezo si utafanyika Jumamosi.
Jumatatu.
Ina maana maandalizi yatafanyika Jumapili ya kwenda Morogoro kwa miguu. Na hii safari si itaanzia Buguruni Sheli.
Na sisi tukisimamia.
Na nyinyi mkiwa mnikisimamia, kwa sababu kauli bado haijavunjwa, kwa sababu Yanga bado hajaingia robo.
Ndio. Ndio.
Au unavyoona Chagamba Yanga kaingia robo.
Mimi naona kama tayari, yani sisi tunataka tujue safari itakuwa lini.
Wewe unazijua ndoto za Alinacha?
Zikoje?
Yaani unaota usiku una gari ile Ferrari, unajua gari aina moja inaitwa Ferrari.
Naifahamu hiyo, naifahamu hiyo.
Nani Rayvanny?
Gari ya matanuzi.
Hata ukimuonga Ferrari asubuhi unaamka una bajaji.
Hiyo bajaji yenyewe ipo.
Na ipo. Unakuwa kabisa na
Kono, wewe unasema kwamba hatuingia robo finali.
sio kwamba nasema wote ingia, ni vitu vya kusubiri, kwa sababu Mungu ndo anapanga kila kitu. Anaweza akaingia na asiingie, kwa sababu mchezo bado haujachezeka. Pia dakika 90. Ila namshangaa sana ndugu yangu Karimu. Mimi nimewapongeza jana kwa kumfunga Ibenge awea, kwamba ndio indicators zinaonyesha kwamba dalili kwamba watainusa hiyo robo finali. Nimempongeza. Eti Simba Sports imeingia robo finali shirikisho, atakusema kwamba Ateba kweli mtu amefanya vitu ambavyo ni vikubwa Simba Sports. Anakuambia oh, nini anasemaje?
Yeye anakwambia hivi ili mzungumze vizuri wewe na yeye ufike finali. Yaani kuanzia finali ndo mnaanza kuzungumza.
Lazima uingie robo finali ndio uione finali.
Sasa anakupaje hongera ya robo wakati yeye aligonga finali?
Kwa nini sasa yeye asinipongeze kwanza hapa nilipofikia? Na mimi swala la robo Chagamba, labda nikwambie kitu na kwenye public kama hii ya watu na wanaonisikiza wenye akili zao. Hata mtoto wa darasa 4 sasa hivi ukija hapa kumwambia robo finali ya Simba, Simba sasa hivi haumizi kichwa robo finali kwa mashindano ya CAF, analijua hilo.
Ndio maana hajakupa hongera sasa.
Ina maana kwamba mimi kila siku nakwambiaga Chagamba, robo finali Simba Sports kama unavochota maji kwenye mtungi na kunywa.
Au kwenda kuchukua miogo wapi?
Msanga mwana Lumango nakuja kuikanga hapa Dar es Salaam.
Ndio.
Mimi naumiza kichwa nusu.
Na fainali na kulichukua kabisa kombe moja la kafu wanaoandaa kafu kati ya klabu bingwa barani Afrika au shirikisho. Kwa hiyo mimi swala la robo fainali kwangu haliniumizi kichwa. Yaani siweweseki kama wanavyoweweseka Yanga kumfunga Ibenge kwamba wameshaingia robo fainali. Wanaweweseka.
Wewe.
Kwani wewe hujui? Nenda kesho kutwa hapo Taifa. Na hiyo kingine inaweza ikawa bure.
Kiingilio kwa bure.
Inaweza ikawa bure.
Kwa nini?
Sasa kuingia robo finali klabu bingwa mchezo mara mbili mfululizo unatengeneza rekodi ambayo ni hatari. Kwani Simba imeheshimisha kimataifa kwa sababu gani?
Robo robo hizo hizo.
Sasa mara 7 mfululizo.
Wewe.
Kaja Arsene Wenger hapa.
Ila kichwa yule Ateba.
Unaweza kuombea mkopo benki.
Wewe.
Na sio benki zako NBC, sijui nini, International Bank, Barclays, Western Union, Standard Chartered, European Bank.
Wacha. Wewe.
Ateba ni hatari. Acha Ateba sasa, kuna udogo MVP wa Ivory Coast.
Jean Charles Ahoua.
Yaani unavyonitajia hilo jina kama mtu ananipigia kinanda kitamu kwenye sikio langu.
Wewe. Jean Charles Ahoua.
Ni mtu hatari sana.
We.
Ni MVP wa Ivory Coast, dogo ana miaka 20 tu.
20 ule.
Hana hata mawazo ya maisha. Mawazo yake ni kufunga tu.
Basi.
Akikukosa Ateba au akakuumiza.
Wewe.
Midfield pale namkuta chini Mavambo.
Deborah Fernandez.
Jamani, ile Simba napenda kuielezea sana kwa sababu ni timu ambayo iko amazing sana kwa sasa hivi.
Alafu kule nyuma kuna Chema Onifondo.
Che Malone Fondoh, ukuta wa Elko, sometime wana kama ana mbwembwe fulani lakini ni mtu hatari.
Wewe.
Kwa hiyo Simba Sports kwa hapa alipofikia napenda kuipongeza, napenda kumpongeza Mohamed Dewji, Mo Dewji kwa investment yake aliyoiweka. Wanakuja watu wanazidi kushuka.
Ila yule Pinpin Kamara.
Sijajua kipa gani hapa Afrika anaweza kufikia ubora wa Pimpin Kamara.
Djigui Diarra.
Sawa, lakini hawezi kumfikia Pimpin Kamara.
Wewe.
Unakumbuka ile mabulu?
Ikatolewa hapa juu hapa. Ikatolewa kwa juu hivi.
Hujaiona?
Niliona ile.
Mabululu.
Ndio.
Mtu kajipinda, unataka mulueni. Kocha, unajua physical coach, wale makocha wa viungo wa Simba Sports. Kwanza Simba sasa hivi hawaendi gym zako za Msangamo na Lumango. Wanaenda gym
Ndio ziko wapi hizo jinsi za Msangalo Mwana Lumango?
si hizo labda mabibo nini hapo sijui wapi.
Zile ambazo uko naenda wewe zamani.
Sasa hivi Simba anaenda gym kali. Kwa hiyo lazima ujipinde.
Wapi huko? Wewe.
Physical coach lazima ajipinde.
Acha.
Kwa hiyo kitu kama kile cha mabululu unakitoa unajipinda vile. Unatakiwa mazoezi physical yani.
Uwe kama nyoka hivi. Bana, hii Simba kituo cha mwisho wapi?
Simba Sports kwa sasa hivi haina kituo. Kwa sababu wazungu wanasema, kuna msemo wa kizungu unasema our time is now.
Muda wenu ni sasa hivi. Mimi nafanya kazi ya kutafasiri sasa hivi.
Our time, Simba Sports sasa hivi ni our time is now.
Is now.
Hatuna kituo. Ili kama ni gari, ile treni yenu mlioizindua juzi inaitwaje?
Ya mwendo kasi.
Ehe, kituo Kigoma, sijui Kigoma, sijui Mwanza, hatuna sehemu. Ni nusu fainali na kuchukua kombe kabisa kulileta Simba Sports hapa.
Kwani mkifika nusu finali mnachukua kombe?
Tukifika nusu fainali maana yake fainali tunaichungulia ile pale.
Ila mbona kama hivi vitimu vyenyewe mnavyopambana navyo hata majina havina, ila vinatoa kamasi.
Kwanza vitunzie heshima, sio vitimu, sema timu.
Timu mnazokutana nazo hizo.
Satisfaction wale ambao mnasema wagawa pointi, wale mabingwa mara tatu kombe lile, wale wa Tunisia.
Zamani hizo.
Zama ndo zinazojenga uimara wa mtu.
Wewe.
Hata wewe ulisoma vitabu vya zama. Kwa hiyo eti Mazembe naye ana ubora wake Afrika, sio timu za kuzidharau. Sawa, wale wa Tripoli wale nini mnawaita? Wakina Mabululu.
Ahali tipo.
Mabululu hela wanaosajiliwa Al Hilal Tripoli, ukipewa wewe ufanye kazi yako tena Na duku zako anakula B4 za Kitanzania.
Naacha kazi yenyewe hii. Wewe. Ui.
Sasa utafanya kazi ya nini?
Mimi naacha.
Labda utakuja kuenjoy tu.
Ndio.
Kwa hiyo ni timu zime investment, zina wachezaji quality mmoja mmoja, ila kutokana na Simba Sports nao wamefanya mapinduzi makubwa. Simba Sports pale kwenye kikosi chao, Mohamed Dewji amevunja benki, ameleta akina Ateba, Jean Charles Ahoua, Valentine Nouma, Justin Okejepha, MVP yule, Super Eagles Rivers United Nigeria.
Wewe. Okejepha. Hawajui watu.
Watu wameokota okota, wameokota okota.
Yaani Simba yokote okote.
Ya, imeanza lini?
Wewe.
Kwanza Simba Sports kama unaonekana nini, tunakuachia tu Yanga, chukua Chama huyo. Chukua, na tunataka tuwage mchezaji mmoja pale.
Nani huyo?
Huyu nani? Kwa sababu sisi kuna wachezaji ambao tunawachoka kidogo. Yanga nao si wa used, si hatutumii used.
Nani unataka mpeleke pale?
Tunataka tumpe tuwage wale yule Steven Desi Mukwala au nani poa, kwa mkopo.
Yaani unataka muwape Mkwala?
Kwani haiwezekani?
Mkwala aende Yanga kwa mkopo.
Kwani sio ndugu zetu hawa? Si wao tu wanatukataa.
Kwa hiyo Simba Sports sasa hivi tuna quality players. Kama una quality player huwezi kuqualify robo finali kama unavyoenda Msangamala Lumango kung'oa miogo na kurudi nayo hapa kuyachemsha.
Hivi mpaka sasa hivi Simba hii hapa, Yanga hii hapa, hivi timu bora kwa sasa muda huu?
Kwa sasa kwenye tunachukulia kwenye vigezo vya Kiafrika ranki,
Sio renki, ubora wao, namna wanavyocheza mpira, matokeo yao.
Simba Sports bado iko juu.
Wewe
Kwa nini nasema iko juu? Simba Sports robo finali imeingia juzi kama inakunywa maji Msangamala Lumango. Sawa?
Mimi nasema msimu huu bwana.
Kwa msimu huu Simba Sports iko juu. Kwenye ligi inaongoza Simba Sports.
Ndio.
Huku shirikisho ndio usiongee tena. Watu kibao wanakufa kwa Mkapa hadi nje ya nchi. Kwa hiyo ndio ubora wa timu inakuwa hivyo. Yanga amefungwa kule, amekuja amefungwa na wale wali na asali wa Tabora. Sasa utasemaje kwamba Simba Sports we, kwani wale na asali hawajawafunga Yanga?
Wamewafunga ndio.
Sasa unacheka nini?
Sio mimi, huyu ndio akacheka.
Sasa unacheka nini? Si Tabora wale Kitayosa, zamani walikuwa wanaitwa Kitayosa.
Ndio hao.
Wamebadilisha jina, wamejiita Tabora United.
Ndio.
Yanga kafa 3 sijui 2 hapo. Wamekuja Azam wanalambalamba kwenye ubora wao, Jibri Sila kapiga, kaja Ibenge ambayo juzi ndio kapata matokeo kidogo.
Eti wanasema matokeo watu wamekaa mezani.
Kwanza nikwambie kitu hiki kinachofanya Yanga kwenye klabu bingwa hii kama anafikia mashimo tu ya Simba Sports. Nadhani Chasamba Simba Sports unaijua klabu bingwa na matokeo yake na rekodi zake. Chasamba sio mgeni.
Sawa, kwanza mimi naitwa Chagamba. Haya, niambie hizo rekodi zako.
Chagamba si Chasamba. Simba Sports anapigwa goli 5 na Al Hilal kule Egypt, anakuja kwa taifa kwa Mkapa. Si atoki mtu. Aacha pointi 3 hajaacha.
Aliacha.
Ni nani ule AS Vita kwenye ubora wake na huyo Maibenge wao? Tumeenda kule ngapi?
Ukapigwa 5, ukaja ukachukua zako 3 hapa.
Nimechukua ngapi hapa?
3.
Na Ibenge wake yupo hayupo?
Alikuwepo.
Kwani na rekodi ndogo mimi klabu bingwa.
Akubwa.
Na nimempiga AS Vita ndani nje. Chris Kope Mushimba Mugalu umkumbuki?
Wewe, naikumbuka hiyo.
Animo kafanyaje kule Kongo?
Akawaua moja.
Sasa huyu Yanga si anafukia mashimo tu ambayo Simba tayari ambayo tayari kashafanya.
Wewe. Simba kashafanya.
Yaani Simba kama hizi kama Yanga anakopi na kupesti. Simba tayari hatuumizi kichwa kwa rekodi hizo.
Bwana.
Vipers ya nani Uganda.
Uganda hiyo.
Tukaja hapa tukapigwa ngapi sijui na nani yule.
Raja mkapigwa, Horoya akawapiga.
Raja Casablanca katupiga 3 hapa. Kila mshabiki wa Simba moyo kasema wapi tena?
Ukiwemo na wewe
Na mimi Simba Sports nani kichuya kwamba hapa hatuna nafasi. Tukamsubiria Vipers. Tukaenda kule kule kwao pale wapi mnapaita? Uganda.
pale Uganda.
Tukamadabisha, tukamwambia tunakusubiri kwa mzee Mkapa. Kilichotokea akaja Oloya.
Mkamuua tena.
Yule mbwa mwizi au paka mwizi?
Paka mwizi.
Ngapi?
7 wiki.
Sema wiki. Kwa
Kichuya anasikia bwana mnamtaka Mzize yeye.
kwenye pesa wazungu wanasema money is everything. You can do anything in the world.
Mnamtaka lakini kweli?
Hela ni kila kitu, unafanya chochote duniani. Kasoro kununua pumzi.
Mnamtaka lakini. Mnamtaka lakini Mzize mnamtaka kweli?
Akija anapata namba.
Wapi sasa?
Ila kumweka benchi ya Ateba, kazi ufanye kazi.
Ufanye kazi eh?
Ila kutakiwa kwa mtu anafanya changes, si unabadilisha upepo.
Alafu inavyoonekana wewe kama Mukwala umkubali wa nini?
Steven Desi Mukwala. Steven Desi Mukwala rekodi yake mpaka anakuja Simba ilikuwa nzuri akiwa kule Kameruni. Asante Kotoko ya Ghana, alikuwa Ghana. Asante Kotoko ya Ghana. Hata Uganda the Cranes pale akiwa akistiki timu ya taifa, Micho akimkosa Mukwala.
Timu ya taifa hiyo.
Kwanza anaulizia, where is Mukwala? Watu wanamwambia I don't know. Now Mukwala is playing Tanzania. Which club? Oh, Simba Sports. Lakini rekodi ya Mukwala imekuja kufa kabisa. Sijajua ni nini. Ndio maana tunasema usajili nao ni kama kamari fulani na upepo, labda vyakula vimemkosti vya kibongo.
Mnamlisha vyakula gani kwa?
Simba Sports lazima pale kila siku ule biliani. Simba Sports biliani.
Kwa labda hajazoea biliani.
Kule ugali wa muhogo. Sasa biliani na ugali wa muhogo vitu vili tofauti.
Neno lako la mwisho kwa wana Yanga kabla hatujazungumza na wana Simba.
Neno la mwisho kwa wana Yanga kwenda kuqualify robo finali.
Chochote unachotaka kuzungumza nao.
Wao mimi nitakuuzungumza kwamba neno langu la mwisho kwamba wao wasione kwamba eti juzi kumfunga Ibenge ndo tayari wameingia robo finali. Hawajaingia robo finali. Robo finali nataka niwahakikishie kwamba wamfunge US Alger kwa Mkapa ndio wameingia robo finali. So eti jana wanataka kunipiga hapa na kunipeleka Buguruni niende Morogoro kwa miguu kisa wamemfunga Ibenge tu.
Wasubiri kwanza hiyo Jumamosi kwanza.
Wazungu wanasema time will tell. Time will.
Muda utaongea.
Mimi natafasiri tu.
Ndio. Kwa hiyo muda ukiongea ndo wanibebe hapa, wanipeleke Morogoro.
Ushanunua viatu vya kutembea navyo sasa?
Wasianze kuniumiza kuanzia jana kumfunga Ibenge eti tayari tumeingia robo finali.
Sawa, ushaanza kutafuta viatu vya kuvaa wakati wa kwenda Morogoro kwa mguu.
Mbona vitu viwili tu. Mimi viatu ninavyotoka muda na Chagamba. Swala la viatu mimi toka muda, kuna viatu niligewa na Shiza Ramadhani Kichuya wa jina yangu kipindi yuko Simba Sports. Unajua mimi nilikuwa nia rest sana na wachezaji wa Simba kipindi hicho.
Ilikuwaje?
Nilikuwa nao karibu sana. Viatu mimi ninavyo kwenda Morogoro, ila nachowaambia mashabiki wa Yanga wasije kuumizana hiyo kesho kutwa pale mtu akasema oh, nimetoka Tunduma, nimetoka Mwanza na nauli yangu nimepanga loji ya hela, nikajua kwamba Yanga itaingia robo, leo hii hajaingia, wakaanza kushikana pale.
Sasa ilikuwaje? Na nauli yangu niko hapa toka Jumapili.
Mpira hauko hivyo, watulie, mpira uchezeke. USM Alger kama anavyosema Karimu wamefika.
MC Alger.
MC Alger wa Algeria wale Waarabu fulani nao wako amazing sana kwenye soka. Kwa hiyo lolote kesho kutwa linaweza likatokea, ila wao wasichukulie eti kumfunga Ibenge moja kwa moja tayari eti robo finali wameinusa.
Sasa we maombi yako kwa Yanga ni yapi? Jumapili, Jumamosi.
Ya, mbona ni mtihani?
Awe sema tu.
Maombi yangu kwa Yanga kwa sababu pale ni kuna bendera ya taifa. Ile bendera ya taifa ni uzalendo fulani, sio mwanasiasa mimi. Ila kwa sababu anapeperusha national flag, chochote kitakachotokea pale kwangu mimi ni sawa.
Kitokee tu.
Liwalo na liwe.
Kwa Simba je?
Simba Sports. Simba Sports mimi kama Simba Day tu siku hiyo. Siku hiyo kama Simba Day namwagiza Diamond Platnumz aje atimbwize pale, nikimkosa na anakuja Alikiba, nikimkosa Ali na anakuja Mario.
Ndio mnacheza. Jumapili hiyo.
Sasa mimi pale nina nini? Sinaenda kusherehesha tu.
Basi.
Kama mtu wa mtaalamu wa kugonga vyombo unagonga, mademu wakali watakuwepo pale, na wakaribisha Simba Sports wote wapenda mpira waje siku ya Jumapili National Stadium almaarufu kama Lupaso kwa Mkapa, waje wamwangalie Constantini na Simba Sports wanaazimisha kama Simba Day, tumemwalika lakini anaumia vile vile.
Ndio. Ndio. Ndio.
Naongoza pale kwenye kundi, nasubiria ile kolokolo la kafu, sijui nakutana na nani.
Upige.
Ubaya ubwela Chasambi, ubaya ubwela Chagamba.
Wewe. Bana mimi Chagamba bana, sio Chasambi.
Nakumbuka leo ingawa Simba Chagamba si cheche hiyo. Ubaya ubwela mzee, ni neno la Kizalamu, ubaya umerudi.
Bwana we.
Simba ile ni next level unstoppable. Hatukamatiki wala hatushikiki, tuna ubaya ubwela. Ubaya.
Umemaliza.
Hapo mimi nahisi bwana Chasambi nikiongea sana Chagamba, nikiongea sana nazidi kama naona kama naharibu.
Basi tuishie hapa hapo.
Ila wanachokifanya Simba, unajua kuna vitu viwili Tanzania anavyovipenda. Cha kwanza kabisa katika burudani, unajua burudani. Cha kwanza kabisa bwana Chagamba, mimi Simba Sports ikiharibu hata chakula huwa nyumbani pale napata shida sana, hata usingizi wenyewe hauji.
Wewe.
Ila nikisikia Simba imefanya vizuri, yeye ninajisikia kama niko paradise.
Wacha.
Pepo kubwa yenye maua mazuri imeandaliwa na mtoto mkali
Wewe. Ndio. Kutoka mkoa gani?
Morogoro.
Wacha.
Kwa hiyo kwa Tanzania Simba Sports, na katika wasanii nampenda sana yule jamaa alokula Mario.
Tumemaliza bwana. Mario.
Kuna mtu alikula dola 400 kwa dakika 7 tu Morocco hapa kwenye tuzo za mchezaji bora wa Afrika, Diamond Platnumz.
Nani huyo? Wacha wewe.
Simba.
Wewe.